Kulikuwa na mzee mmoja kijijini aliyejulikana kwa hekima zake. Siku moja, vijana wawili walimfuata wakitaka kumpima. Waliamua kumpa fumbo gumu. Mmoja alishika njiwa hai mkononi kisha akamwambia mzee, "Tuambie, je, njiwa huyu ni hai au amekufa?" Lengo lao lilikuwa rahisi. Kama mzee angesema njiwa yuko hai, wangemkandamiza na kumua. Kama angesema amekufa, wangemwachia aende. Kwa vyovyote wangekuwa wameshinda. Mzee aliwatazama kwa muda kisha akatabasamu kidogo. Alisema kwa upole, "Hatima ya njiwa huyu iko mikononi mwenu." Vijana waligutuka. Walitazamana kwa mshangao, wakitafakari maneno ya mzee. Kwa mara ya kwanza, walitambua kwamba majibu ya maswali yao hayakutegemea akili za mzee bali matendo yao wenyewe. Funzo lilikuwa wazi: maisha, kama njiwa huyo, yako mikononi mwa kila mmoja wetu. Tunachagua kuyatunza au kuyaharibu. Tangu siku hiyo, vijana hao waliheshimu hekima za mzee.